Katika maisha yako mtu yoyote msaliti usitembee naye. Msaliti ni mtu ambaye hana msimamo. Na ukiona mtu anakusaliti leo na anarudi karibu yako, jua huyo mtu wakimpatia sumu akupe apate hela, ataifanya kwa haraka, maana ndani yake tayari mna mbegu ya kuua. Jonathan wakati ambapo alikuwa na babake ni mfalme, lakini akawa na rafiki ambaye ni Daudi. Alafu pia huyu Daudi hakuwa rafiki tu wa kawaida, lakini ana nyota yenye hatma. Tatizo ni kwamba wewe una marafiki na marafiki hawana nyota, hawawezi kusaidia kupiga hatua maishani. Ni kitu kizuri sana kuwa na rafiki ambaye ana nyota, ili kwamba wakati nyota yako itazimika, nyota yake kuangazia miali ya nyota yake utembee nayo. Hakuna kitu kizuri dokta kama kuwa na rafiki mwenye nyota. Maana kila mtu hapa ana nyota, lakini kuna wale ambao nyota zao zimezimika, kuna wale ambao yao inawaka lakini haiwaki sana, na kuna wale ambao yao inawaka kabisa. Sasa ukitafuta rafiki, mwambie Mungu akupe rafiki ambaye nyota yake inang'aa, ili kwamba ya kwako itakapozimika utembelee nuru ya nyota yake. Bible inasema kwamba Yonathan akamfanya Daudi rafiki yake, na Daudi akamfanya Yonathani rafiki. Wakawa marafiki wawili wazuri. Mmoja babake ni mfalme na mwingine ni raia wa kawaida, ila ana nyota juu yake. Ukiniambia rafiki zako ni kina nani, nitakwambia utakuwa nani kesho. Marafiki wanaweza sababisha kufaulu ama kushindwa kwa mtu maishani. Bible inasema kwamba Yonathan akawa mwaminifu kwa Daudi na wakaingia agano. Sema agano. Talk to me better. Sema agano. No, say louder. Sema agano. Agano linafanyaka mtu atembee juu ya nguvu ya damu. Huyu ni binti wangu, nimemzaa mimi, lakini nikifanya agano na huyu, huyu akimchukia huyu, nitamkemea na kumchukia sababu huyu nimefanya naye agano. Damu haina nguvu kuliko agano. Ndio maana unaona Yonathan baba yake mzazi alikuwa anataka kumuua Daudi, lakini kwa sababu ya agano anasema sitakubali damu ya Daudi mwangike, baba yangu hawezi kumuua Daudi nikiona. So agano langu na Daudi ni agano lenye nguvu, lazima nimulinde Daudi. Wakati wa majaribu na shida ndio unajuaka nani mwaminifu kwenye agano. Je, atalinda agano? Unajua watu, nimewaambia watu wakikorogana ndio unajuaka kama ni rafiki wa ukweli ama ni rafiki wa uongo. Ndio unajua kama alikupendaka vya ukweli ama alikupendaka vya uongo. Maana mkikorogana leo, jina lako utalipata mitaani tena vibaya sana. Ujue huyu mtu hakuingiaka agano na wewe. Maana mtu aliyeingia agano na wewe, hata ukimsema wewe vibaya, anasema naheshimu agano letu naye, sitamsema vibaya. Na mimi nina vya kusema, lakini nikitaka kusema agano linanizuia. Nina la kusema juu yake, na mimi naweza fungua kinywa niseme maneno juu yake, lakini ikitaka kusema, nikikumbuka agano langu na yeye, kuna kitu kinanizuia. Lakini si kwamba ni mdhaifu siwezi sema. Ninaweza na mimi sema, na mimi naweza mtukana, na mimi naweza funua siri zetu, lakini nikikumbuka agano ninazuia. Ombi langu na dua, Mungu akupatie watu waaminifu kwenye agano. Mungu akupatie watu waaminifu kwenye agano.